Zangu, bado tunaendelea na somo letu la chumvi ya mawe. Kwa sababu hili somo ni refu sana, kwa hiyo tutakuwa tunatoa vipande vidogo vidogo mpaka kila mmoja apate faida za chumvi ya mawe. Wapo ambao wameshaanza kunitumia feedback inbox kwamba imewasaidia, lakini sintoishia hapa, nitaendelea kuwasaidia watu wengi. Ila kuna wengine wananifuata wananiomba namba za simu. Jamani, mimi sio mganga, mimi natoa elimu. Hii ni elimu ya kawaida sana ambayo duniani kote wanaijua, na bara kama bara la Asia, India, huko kwa Wachina, kote Afrika yote inajua chumvi na maajabu yake, na babu zetu na bibi zetu wameshaitumia sana chumvi hii. Kwa hiyo sasa huna haja ya kunifuata inbox kwa sababu mimi sio mganga, mimi ni mtoa elimu tu kwa kile ambacho ninakifahamu na ambacho nimeshawahi kukiexperience kwenye maisha kikanisaidia. Kwa hiyo naomba hapo tuelewane. Sasa unaona hizi ndimu, hizi zinaitwa ndimu hizi, na hii hapa ni chumvi. Sasa nitakueleza jinsi gani ya kufanya kutumia ndimu na chumvi ili kufyonza negative energy ndani ya nyumba yako. Yaani ukitumia hizi ndimu hizi kuna mabadiliko utayaona humo ndani kwako. Sasa ngoja nikuoneshe. Unaona hizi ndimu nimezikatakata, nimekata kama hivi. Nimekata hivi, alafu nikaja nikakata hivi, yani vinakuwa vipande vinne, ila sijaikata moja kwa moja inani iachane. Nimefanya kama hivi. Unaona? Sasa kinachofuata, unaona hii chumvi? Ngoja nitafute size ndogo. Unaona hii? Utachukua unaweka kwenye nani kipande kimoja kama hivi. Unaingiza huko kwa ndani. Inakaa, umeona? Unachukua kipande kingine unaweka katika hii hapa, kipande kingine unaweka tena katika hii hapa. Yaani maana yake utachukua vipunje kama hivi hapa, kama hivi vitatu, utaweka katika moja, mbili, tatu. Hii moja iache, usiwekee chumvi. Alafu unaingia ndimu nyingine unafanya hivyo hivyo, na nyingine unafanya hivyo hivyo. Alafu una chumvi ya mawe itakuwa hivi kwenye sahani. Tumia sahani yoyote. Utaweka hivi, utaweka hivi, utaweka hivi. Aya, chukua hiyo sahani, nenda kaweke katika chumba, labda chumbani au sebuleni. Ikae hapo angalau hata siku 3. Ikiwa hivi hivi tu. Alafu baadaye utachukua kama yalivyo haya, utaenda kuyamwaga jalalani. Hutaamini mabadiliko ambayo utakayoyaona humo ndani. Na kama wewe labda una tabia ya kugombana gombana sana na mke wako, una tabia ya kugombana gombana na mme wako, jaribu kufanya hivi kitu hiki, alafu nenda kaweke chumbani. Wakati mwingine tunasumbuliwa na negative energies ambazo zinakuwa zimetuzunguka. Tunakosa furaha, tunakuwa ni wenye huzuni na tunakuwa ni wenye mawazo mabaya. Yaani muda wote mtu unajiwazia mabaya au unamuhisia mwenzako mabaya. Hizo ni negative energies ambazo zinakuwa zimetuzunguka na zimekaa kiroho sana. Sio rahisi mtu kuelewa ama kujua kwamba ni hivyo. Na hata mtu akikusimulia huwezi ukaamini kwa sababu wewe unajiona kama unajicontrol. Lakini unakontroliwa bila wewe kujua. So, tujaribu kufanya hivyo, alafu tuone matokeo yake itakuwaje. Nitaendelea kutoa somo kuhusiana na hizo ndimu, bado sijaishia hapo.